Kuna mambo mengi sana yanayoambatana na uleaji wa vifaranga. Tunapokuwa tunalea vifaranga, mara nyingi sana ni kipindi ambacho mtu analea vifaranga anahitaji awe sensitive sana, kwa sababu katika kipindi hiki ndio kipindi ambacho tunaenda kumtengeneza kuku. Na kwa kipindi cha uleaji wa vifaranga ndio kipindi ambacho kinaweza kukusaidia kwamba upate matokeo kwa haraka zaidi au uchelewe kupata matokeo. Kwa mfano, ukilea vifaranga kwa kusuasua, vifaranga mara nyingi huwa wanadumaa. Akidumaa, usitegemee kwamba kama ni kuku ambaye kitaalamu anatakiwa akupatie labda sema kutaga mayai baada ya miezi 4.5, na maanisha wiki 18, utegemee utapata hicho kitu, sahau. Sana sana utajikuta unaendelea kutumia gharama zaidi ili kuweza kumfikisha yule kuku aweze kuwa na uzito na ukubwa ambao unaohitajika kwa ajili ya kuleta matokeo ambayo yamedhamiriwa kwa huyo kuku. Kwa hiyo tunapoongelea uleaji wa kuku na mafanikio yanayotoka kwa kuku, mara nyingi sana yanakuwa yametoka na jinsi ulivyoweza kumwandaa vifaranga. Sasa hebu tuangalie umuhimu wa lishe bora kwa vifaranga. Tukisema lishe bora kwa vifaranga, tunamaanisha ni ile lishe ambayo kimsingi inakuwa na virutubisho vyote. Kwa mfano, ninaweza kumchukua kifaranga nikamlinganisha na mtoto mchanga. Kwa maana kwamba, hebu imagine mtoto mchanga, labda sema kama ni wa kwako au wa ndugu yako au mtu yeyote wa karibu yako, anahitaji nini? Unakuta kuna wakati mwingine wazazi wanahangaika na maziwa, wazazi wanahangaika na mema, mzazi anakuwa ni jitahidi kumpatia virutubisho vyote. Wakati mwingine unakuta wanamchanganyia karanga, wanamwekea soya, wakati mwingine unakuta wanamwekea ufuta. Vyote hivyo kila kimoja kinakuwa kina umuhimu wake katika mwili wa mtoto huyo, na lengo ni kupata ukuaji mzuri usiosuasua na kumwepusha na utapiamlo. Sasa nikisema hivyo, vivyo hivyo inatakiwa kwa kifaranga. Watu wengi wamekuwa wakifikiria kwamba kifaranga anatakiwa apate pumba za mahindi au hata pumba za mchele, wakiamini kwamba ndio chakula cha msingi kabisa ambacho anatakiwa apewe kifaranga. Ukisikia mtu anasema hivyo, kuanzia leo hebu jaribu kumrekebisha, mwambie kwamba pumba sio chakula cha kuku na pumba sio chakula cha kifaranga, bali ni moja ya kirutubisho kinachotakiwa kiwepo katika chakula cha kuku. Kwa mfano, hata kwa binadamu, watu wengine utasikia anakuambia mimi nakula dona, mwingine mimi sili dona. Mwingine anakuambia jitahidi kula makande, mwingine anakuambia jitahidi kula mahindi. Lengo la dona, makande, mahindi ni lile gamba la juu ambalo mara nyingi sana husaidia katika mmeng'enyo wa chakula na usafirishwaji wa taka mwili. Vivyo hivyo hata kwa kuku na yenyewe pia mapumba yanafanya kazi, hazitofautiani sana na hizo ambazo zinaenda kufanya kazi katika mfumo wa mwili wa binadamu. Hata kwa vifaranga yanahitaji lishe bora. Kwa upande wa kuku au kifaranga, lishe bora inatakiwa ihusishe vitu vifuatavyo. Kifaranga anahitaji madini, kifaranga anahitaji mafuta, kifaranga anahitaji wanga, kifaranga anahitaji vitamini. Kifaranga atahitaji madini, mfano kama vile chokaa, kuna madini mle ndani yake. Premix ni madini ndani yake. Mifupa au konokono kuna madini ndani yake. DCP kuna madini ndani yake. Mafuta kama vile mashudu, hata pia kwenye soya kuna mafuta. Wanga tutaipata katika mahindi, tutaipata katika nafaka nyingine nyingine. Kifaranga pia anahitaji vitamini ambapo tutaipata katika mboga mboga au vitamini vya dukani.
Kifaranga pia atahitaji protini ambayo tutaipata kutoka katika soya, tutaipata kutoka katika dagaa, samaki, tutaipata kutoka katika uduvi. Vyote hivyo vikichanganyikana tunaenda kutengeneza lishe bora ya kifaranga. Kwa hiyo tunapoongelea lishe bora ya kifaranga ni mambo tofauti, ni virutubisho tofauti tofauti ambavyo vinatakiwa kwa muunganiko na kwa vipimo sahihi, ndivyo ambavyo vinavyoenda kutengeneza lishe bora kwa kifaranga. Vitu vyote hivyo vinamsaidia kifaranga aweze kuwa na kinga imara katika mwili wake, pia kuweze kuwa na ukuaji mzuri kwa kifaranga. Na kifaranga akikosa vitu hivyo, mara nyingi kinga hushuka na kupelekea utapiamlo au kutokukua kwa wakati. Pia inampelekea mwili wake kuwa dhaifu, hivyo kuwa rahisi sana kushambuliwa na magonjwa. Kwa mfano, kuna wakati mwingine watu huwa wanalalamika kwamba mbona mimi vifaranga wangu wakifikia umri fulani huwa wanakuwa wanakufa sana. Ninajaribu kutumia kila dawa lakini bado shida iko pale pale. Watu wanafikiri kwamba kila kitu huwa ni ugonjwa unaoweza kutatuliwa na dawa. Hapana. Wakati mwingine kifaranga anayepata lishe bora itamsaidia hata magonjwa yale ambayo sio ya msingi sana, mwili wake uweze kuwa na kinga ya kuweza kupambana na magonjwa hayo, hivyo kumsaidia kutokuugua mara kwa mara au kupelekea kifo. Kwa hiyo mara nyingi sana wakati mwingine kinga ya vifaranga hushuka kutokana na lishe kuwa duni, hivyo ugonjwa wowote hata kama ukiwa sio mkubwa unaweza kumpitia na kumpelekea akafa. Hivyo ndugu mpenzi mtazamaji, jitahidi sana katika uleaji wako wa vifaranga unazingatia katika chakula chako uwepo wa madini, uwepo wa mafuta, uwepo wa wanga, uwepo wa protini pamoja na vitamini. Pia jitahidi sana kifaranga aweze kupata maji safi na chakula pia kiweze kuwa salama. Tukisema chakula kiweze kuwa salama tunamaanisha kwamba kisiwe na bakteria wengi, kwa sababu pia hata na bakteria huwa wanachangia pia katika kushusha kinga ya kuku ambaye ni kifaranga, hivyo kumpelekea kufa, kwa maana kwamba mwili wake unakuwa bado haujawa imara sana kwa kuweza kupambana na changamoto kama hii. Kwa hiyo kwa kuweza kuondoa hiyo shida ya bakteria, kuna vitu kama toxin binder ambavyo huwa ukiweka kwenye chakula cha kuku huwa vinasaidia kupunguza sumu katika chakula hicho, hivyo kuku akila kinakuwa kiko safi na salama kwake.
Asidi mbalimbali ambazo ni rafiki kwa kuku. Kunakuwa pia kuna virutubisho vingi sana ambavyo vinaweza kuondoa sumu pamoja na bakteria wasiohitajika katika chakula cha kuku. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinapatikana katika maduka ya kilimo na mifugo, ambayo mara nyingi ukivichukua ukachanganya kwa uwiano sahihi na kwa vipimo sahihi, vitaenda kusababisha chakula hicho kiweze kuwa salama na kisiweze kuwa na sumu wala bakteria ambao wataweza kudhuru vifaranga wako. Na mara nyingi sana vifaranga wamekuwa wakisumbuliwa sana na changamoto hiyo, na wafugaji wadogo wadogo mara nyingi sana wamekuwa hawajui hilo. Wao wanajua kwamba kuku ni magonjwa, kuku ni chanjo, nikishawapa hivyo basi nimemaliza. Hapana, changamoto ya chakula imekuwa ni kubwa sana kwa wafugaji, especially kwa vifaranga, kwa sababu kinga yao inakuwa bado iko chini. Kwa hiyo wakikutana na changamoto kubwa sana hupelekea wakafa, na hii imekuwa ikisababisha wafugaji wengi kukata tamaa na kulalamika kwamba vifaranga wangu wanakufa wakiwa bado wadogo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo maelezo yote niliyotoa hapo, ukizingatia lishe bora ambayo inahusisha vitu vyote hivyo, utaweza kufuga kuku wako vizuri kabisa na hakutakuwa kuna shida yoyote. Jambo lingine la kusisitiza, hebu tusaidiane kuanzisha kampeni ya kupaza sauti chanjo zote ambazo ni Madhubuti kwa kuku ziweze kupatikana katika mazingira tunayoishi. Hii itatusaidia kutibu kuku kuweze kuondoka kabisa na kuwe kuna kuchanja kuku, kwa sababu mimi siku zote huwa naamini kuku huwa hatibiwi, ila kuku huwa anakingwa na magonjwa, na ukiweza kumkinga kuku kwa kutumia chanjo sahihi kwa muda sahihi hakutakuwa na shida ya magonjwa. Kama umeipenda video hii, tafadhali bonyeza like iliyoko hapo chini, kisha usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ambayo itakuwa inakunotify kila ambapo tutakapokuwa tumeweka video mpya. Pia share na marafiki na wafugaji wenzako ili tuweze kukikomboa kizazi cha Tanzania kwa kuweza kuwa na wafugaji na ufugaji bora. Asante na karibu Kuku Village.